Na wewe, huyu Lorenzo ameenda wapi? Kwa sababu nikija hapa sijasikia harufu yake na wala sijamuona sehemu yoyote. Amekupatia pesa ya kuweza kupika mchana? Amekupatia pesa ukanunue vitu vya kupika mchana? Ama ameondoka tu hapa na ameenda kucheza huko, anajidai mwanaume ametoka, anaenda kukaa na kucheza huko vibarazani, anacheza kama wazee, na wewe unamwachia. Unajua, sikiliza nikwambie Chiku, nimeshakwambia wewe ni mwali wangu na hakuna kitu chochote ambacho kitakutoa hapa hata kimoja. Nitasimamia hilo, lakini na wewe inabidi unisaidie. Huyu Lorenzo hajui majukumu yake hata mara moja. Unatakiwa akiwa anataka kutoka, mwambie hakuna kitu cha kupika, ili ajue ni kitu gani ambacho atanunua na mtoto wake huko tumboni aweze kula. Sio kila wakati anakaa hapa mama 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 na kupanua hiyo meno yake marefu, utasema rato ya kulimia huko mgombani. Hebu niambie, amekuachia kitu chochote ama ameondoka tu na masuruali yake anavaa makubwa makubwa?
Yaani mama amesema nisimsogelee. Ameniambia mama nikimsogelea naweza atakanyonga. Mama namwogopa Lorenzo. Lorenzo anaweza akaniua. Amesema eti anijui mimi kama mke wake. Anasema eti ni katoto kadogo ka shule kamekuja kamemparamia. Wakati mama, unajua mimi hata nilikataga, nikasema mama mimi sitaki, sitaki, nikawa nalia na tumachozi. Lakini yeye akawa ananiambia tu ni mara moja tu. Lakini amerudia mara nyingi mara nyingi mpaka akajazia na kichwa na mkono na miguu. Sasa hivi sasa ninakaa toto. Anakimbia anasema eti wewe msikilize mama yangu. Nakwambia na kama unamsikiliza mama yangu we atakuoa yeye. Yaani mama Lorenzo ananitukana. Yaani anasema eti wewe ulishauguaga uchizi. Ni Lorenzo huyu anasema hayo mama. Nimemwambia achame ka pesa, amesema eti amwachie ka pesa kanani. Eti ni mimi hapa nifanye kazi kwa bidii, nikatafute hata vikazi huko nifanye ili niweze kujilisha. Yeye ana
Hati amesema nini? Amesema nini? Amesema nimeugua uchizi. Huyu mtoto hanijui vizuri. Yaani Lorenzo hanijui vizuri. Anacheza na mimi. Nadhani huo moto ambao anauchezea nakwambia utamwakia. Na leo nasema akija hapa hata kuna chakula chochote na ile tumbo yake ikiwa ndefu. Yaani akifika anaanza kusema mama ninaumwa na njaa. Nakwambia leo nitamkomesha. Huyu Lorenzo anasubutu kusema mimi ni kichaa, wakati mimi nimembeba katika tumbo langu na bado ninamlisha mpaka sasa hivi. Kazi yake ni kukaa na kucheza yale madangadanga tu, anakaa huko na wazee wanakunywa kahawa kijiweni, na yeye utasema amekuwa ni mzee. Mtoto hata mbele haoni, utasema nimezaa mzee, lakini kumbe ni kijana mdogo asiyejitambua. Sasa nakwambia na haja hapa nieleza huo upumbavu wake ambao anakwambiaka. Na wewe Chiku, sikiliza nikwambie mwali, ukikaa ukalegea ukalegea kama utumbo, huyu Lorenzo hawezi akasimamia majukumu yake. Nasema tena, ikiwezekana hata tunaweza tukampeleka polisi akafungwa huko gerezani siku mbili siku tatu, ili akaze kama mwanaume. Amekaa kama
Mama pole mama we, nimekufanya we ukaruka ukaruka mama. Sasa hapa ukivunjika mama, mimi nitakubebeje? Unajua mama, mimi hata kaa nguvu kakukubeba hata sina. Mama sikiliza nikwambie, haka ka Lorenzo ukakanyima ka chakula, nakwambia mama kata kufa, kata kufa. Hey, kuna siku moja niliwahi kumnyima chakula mama. Ii, alilegea. Alilegea, sijui hata nikwambiaje mama. Unajua kuna wakati mwingine hata najiuliza ni bora hata ningekuwa nakataa tu. Nakataa na kukimbia kwa sababu haka ka Lorenzo sidhani kama katanihudumia ka kitu kokote. Na amesema eti kwa baba yangu aendi, na baba yangu eti alisikia kwamba ana kichwa kikubwa kama debe la mahindi. Yaani huyu Lorenzo anatukana hadi wazazi wangu. Yaani amenitisha mwe, amenitisha Lorenzo. Akaniambia eti anaweza akanikamata aka kashingo kangu kalivyokuwa kadogo, akakabamiza huko ukutani akanimalizia mbali. Mama nikifa we, tandika tu.
Hivi na wewe ni kichwa yako ni sawa? Usikute nimekaa hapa napiga kelele, kumbe hata na hii piga na kelele, hata hiyo kichwa iko vizuri. Ulishaenda hospitali. Unajua yani ukiongea vitu alafu akija kiongea na Lorenzo naona yani ni takataka tu mmekutana. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe endelea kuongea vitu ambavyo vipo huko duniani. Ongea vitu ambavyo ni misimu tu ambao wanaongeaka. Mfikiri kuna mtu atakusaidia. Wacha nikwambie Chiku, kama umekuwa mama wa nyumba na unalegea, unamwacha bwana wako anaweza kuamua kufanya kitu chochote anachokifanya, alafu umekaa hapo unaniambia vitu ambavyo havieleweki, utajua mwenyewe. Angalia mama, unaruka na umeniona naruka hapa, kuna mahali nimeruka. Mwenda wazimu wewe.
Adela kweli yule mwanaume kweli jamani? Mbona vile jamani anakaa kama anakaa kwenye matakataka kweli? Adela kweli nitakuwa nimeopoa pale. Usikute naenda kuingia choo cha kiume. Manake ndugu yangu nikawa najua basi maisha nishayapatia.
Lakini nilivyofika pale, halafu mwanaume mwenyewe anaonekana kichwa kigumu. Kwa sababu kama angekuwa ananisikiliza, nilivyomwambia kwamba tutafute sehemu nyingine, ina maana angekubali. Mbona ameniambia kama simtaki niachane na maisha yake? Jamani, kuna changamoto. Nataka mwanaume basi awe kama yeye, lakini awe na maisha mazuri. Yale maisha kweli sikatai, ananipa pesa. Nikitaka kutoka ananitoa. Lakini maisha gani yale kama naishi kwenye dampo la matakataka? Hata asafishi sehemu yoyote jamani. Si tutapata magonjwa? Mi siwezi. Sidhani kama naweza jamani.
Naona leo kidume cha familia kimeamua kuja kumtembelea baba yake. Ama umekuja na matatizo, njaa imekukuluga huko, umeamua leo uje umfuate mzee Grayson aje akupe kitu chakula eti. Otto kijana wangu, yaani ni kijana umekuwa ukiniangusha kila wakati. Baba yako nimekuwa nikijua kwamba nina dume la simba ambalo linaweza likanguruma muda na wakati wote, lakini kumbe nina dume la nyani ambalo hata kufanya kazi alifanyi. Otto, hebu niambie, leo umekuja na ajenda gani? Umekuja kumdanganya mzee Grayson kitu gani? Manake kila wakati ukikaa we mtoto hujawahi kuja hapa kwa amani, huaga unakuja ni kupiga kelele kama mbiu ya mwizi. Wacha nikwambie, dada yako Sikinde anafanya vitu ambavyo vinanifurahisha kila wakati. Moyo wangu unafurahi kuweza kuwa na mtoto kama Sikinde, anajituma na anafanya vitu vinavyoonekana. Vipi wewe Simba? Mzee wangu, mpaka nimeamua kufika hapa. Mimi Otto nikatoka huko nilikotoka na miguu yangu nikaamua kuja kukusalimia baba. Tafadhali pokea salamu yangu. Lakini baba, kama umeweza kukata mbawa zangu na kuzichomeka katika mbawa za yule mwanamke kipere kule ambaye nilimtoa huko barabarani, baba, yule mwanamke amekupa kitu gani kizuri? Manake hako kamchezo mnakomchezea mama yangu, mnamchezea yule mama yangu na kumwonyesha kwamba eti yule ni mtoto wako. Hebu sema bwana, baba sema. Manake kile kimada kimekolea. Kimada, sisi ni wanaume tunaweza tukaongea, mimi na wewe. Najua mama yangu atakuwa huko, labda anapika ama amelala, atajua mwenyewe. Lakini nataka uniambie kile kimada kimekupa bei gani? Manake baba, kile kimada umekitafutia kazi nzuri. Lakini hebu niangalie mimi, unaniita simba mzee eh? Kwa sababu si ungurumi, si ndio? Hivi unajua kama sio kijana wangu ningekutandika makofi. Otto, unajua kama sio mtu mzima, yaani vitu ambavyo unafikiria ni vya kitoto na ujinga mtupu. Yaani mtoto wangu wa kumzaa unasema ni kimada wangu. Unaona laana ambayo uko nayo, lakini sishangai, ni namna ambavyo tulivyokulea kama mjinga. Tulikupatia kila kitu, ukaona kwamba wewe ndo sasa ndo shujaa. Wacha nikwambie, hizo mbawa hazijakatika, na hii dunia utatembea nayo kila mahali, na kila mahali utapaona ni pabaya. Unajua kwa sababu huna adabu Otto, huna adabu hata kidogo. Umebeba mindevu mingi ukajiona na wewe sasa unaweza ukanguruma, kumbe hata kunguruma uwezi. Hivi Otto, wewe unajikuta ni nani sasa? Unajikuta ni nani sasa? Tuseme huyo Sikinde angekuwa kimadawa, huoni kwamba ana akili? Ana akili, lakini wewe ni bure bure, huna chochote zaidi ya hizo. Mzee, nakubaliana na iko unachokisema mzee, lakini sikiliza nikwambie baba, nataka unipatie urithi wangu niweze kuuza, niweze kuanza biashara, kwa sababu maisha ninayoyaishi hayo sio maisha yangu baba. Kama ulivyomuonyesha Sikinde njia ya kupita, na mimi nataka njia ya kupita baba. Kila nikijaribu kumwambia mama, mama ananizunguka hapa na pale. Leo nimeamua kukufata mwenyewe mzee wangu, kwa sababu nimechoka, nimechoka haya maisha ninayoishi. Mzee, kama umenitoa mimi kama sadaka ukaniweka katika chupa, sasa nimeweza kufurukuta. Niambie mzee wangu, urithi wangu unanipa lini? Urithi wangu unanipa lini? Kwa sababu sasa mimi nimechoka kwa kweli, nimechoka kukaa kama kimbola cha mtu. Nataka na mimi nifanye kazi mzee wangu, nadhani utakuwa umenielewa hilo eh? Niambie, yale mashamba yangu na ng'ombe na mbuzi, kondoo unanipatia lini? Angalia hii punda, punda tena punda ambayo imekosa adabu. Yaani unakuja kutaka urithi nyumbani kwangu, wakati natafuta hizo mali ulikuwapo wapi? Wakati mimi na mama yako tukiwa tumejipinda tunapindika hadi mgongo, ulikuwepo wapi?
Wacha kama unategemea baba yako nikupatie urithi, Oto, hakuna hata kitu chochote utakachokipata. Na nakwambia tena, utanifanya nitauza kila kitu na utaondoka na kitu chochote, kwa sababu wewe mtoto unaonekana ni mjinga. Unakaa hapo unategemea mali ya urithi ya baba ya baba ya baba. Wewe ni mwanaume mtu mzima, una madevu, ulitakiwa uwe na familia yako. Wewe umekaa na familia yako sasa hivi unapanga mipango kama mwanaume wa familia, lakini ni nini ambacho unakifanya? Unakifanya kitu gani? Yaani umekaa hapa unaniuliza ile mbuzi ng'ombe, unapanua kabisa na mdomo, unasubutu. Yaani una bahati wewe, ningeweza nikaweka kiatu huko nikaziba hadi hilo koromeo na usiongee. Toka pumba.
Hivi dada, unategemea utamtesa mama mpaka lini? Unajua dada, mimi sikuelewi. Mpango wako ni upi? Erika, kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Unajua sisi ndo ambao tulitakiwa tuwatunze wazazi wetu. Najua baba na mama hawajawahi kuwa katika nyakati nzuri. Sisi ndo tulitakiwa hata kwa wakati huu tuweze kuzileta familia zetu pamoja na kuweza kuishi kwa amani. Lakini wewe kila kitu, kila siku unachokifanya ni matukio tu, ni kumtia mama uchungu. Ni nini lakini? Kwa nini unashindwa kuvuta mibangi yako, ukala madawa yako kwa amani? Muache basi yule mama, ameshakuwa mtu mzima. Ametutesekea sana sisi. Eti. Lakini vitu unavyovifanya dada yangu, yaani mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa kwa kweli. Erika, wewe ndo dada mkubwa, lakini vitu unavyovifanya ni vya kijinga. Vya kijinga, wacha nikwambie ukweli, ni kijinga. Yaani unakera. Sijui ukoje wewe. Mama akiwa analia ndo unafurahi. Sikiliza nikwambie, wewe tayari unamsaidia mama, inatosha. Mimi namfanya mama alie, kwani nimemkatia kitunguu kwenye macho yake? Ameamua yeye mwenyewe kulia. Sasa unataka mimi nifanyeje? Mimi ndo ambaye nachagua maisha yangu ya kuishi. Nimechagua maisha haya. Halafu wewe sikiliza nikwambie Emily, wewe umeshapata maisha, umeridhika na kile ulichokipata. Wewe hebu songa basi mbele. Achana na maisha yangu. Umesikia? Nikiwa nimelewa, nikiwa sijalewa, ninywe gongo, nivute bangi, nifanyeje? Wewe endelea na maisha yako. Mie bi mkubwa sijamwambia kwamba aje aniangalie wala kitu gani. Ye mwenyewe ndo kaja mwenyewe, anataka nirudi nyumbani mwenyewe, alinifukuza mwenyewe. Kwa hiyo nyie niacheni tu, mimi nimechagua maisha haya ndo nayoona mazuri. Sasa wewe wataka nifanyeje? Wataka nifanyeje mie? Erika, usipobadilisha mwenendo wako, Erika, nitakufanyia kitu ambacho hautosahau katika maisha yako. Siwezi kumwona mama yangu akiwa analia kila wakati. Ni aheri uende hata gerezani ukakae huko kuliko hiki unachokifanya. Erika, nimekupa nafasi mbalimbali, nimekupatia pesa ufanye biashara, lakini uliingiza katika madawa ya kulevya. Erika, nimekuambia uachane na madawa ya kulevya, niko tayari kukulipia rehab ukakae ili uweze kutibika. Lakini kipi ambacho umekisikiliza? Hata kimoja umekataa. Bado unafanya vitu vya kipumbavu. Alafu bado unahitaji, unasemaje wewe? Unajua wewe ni dada yangu, lakini unakosa adabu. Na mimi sasa nitakukosea adabu kwa sababu unakuwa kama unielewi ninachojaribu kukuambia. Unajua mama mpaka amepata magonjwa ya moyo kwa sababu yako. Yaani niko hapa kabisa niweze kumwangalia mama yangu aweze kufa mikononi mwako? Hapana, siwezi kukubaliana na hilo. Tafadhali. Mie naona kama unanizingua tu ndugu yangu. Mie huyo mama yako sijambeba mgongoni, we mwenyewe kimbelembele tu kunifuatilia maisha yangu. Hivi nikuulize wewe, mtu akiamua kula raha zake duniani hapa, akaamua kuishi maisha yake kwa sababu anajua wakati wake unaweza ukafika muda na wakati wowote, hivi kinachoumanyie nini? Unajua yani kuna vitu vingine yani mimi nashindwa kuwaelewa watu wengine. Unajua, sikiliza nikwambie Emily, wewe umepata pesa bwana, we nenda na pesa zako. Mie sija kuomba msaada, nimeamua kuchagua maisha yangu ya burudani, nimesahau kila kitu. Yaani wewe hujui tu tamu naopitia. Nikipata vitu vyangu yani nasahau hata kama kuna dunia nyingine. Sasa nyinyi mnanifuatia nini kwanza? Nikuulize, unanifuatia nini? Wewe si uende na maisha yako bwana na bi mkubwa wako, mi nimewagaya tu. Nyie sio familia. Erika, ipo siku, nakwambia tena, ipo siku utahitaji msaada wangu na tayari nitakuwa nimesha kufungia milango, kwa sababu hichi ambacho unakifanya, ikitokea mama hayupo, nakwambia tena Erika, Ukimuua mama yetu kwa presha, tambua kwamba nitakuwa ndugu yako ambaye ni sumu katika maisha yako na hautapenda nitakachokufanya. Nadhani nimeshakwambia ninayotaka kukwambia. Erika, endelea. Bro, nimekuita hapa kwa sababu nilikuja nyumbani kwako. Nilizungumza na mkeo sana, lakini Chantel anaonekana hajapendezwa na jambo zima. Lakini unajua ni nini cha kufanya bro? Ni wewe kukaa karibu na Chantel, kwa sababu utakapoonyesha kwamba una wasiwasi wowote, kumbuka Chantel amebeba ujauzito wako, unaweza ukasababisha matatizo. Na daktari ameshakwambia kwamba uwe naye karibu, umpende, umjali, asiwe na stress. Bro, chochote kikimkuta Chantel, ina maana mimi na wewe kwanza hatutokuwa tena marafiki. Tambua kwamba wewe ni kaka yangu, lakini pia ni rafiki yangu. Marco, huyu mwanamke anayekuja katika maisha yako ni mwanamke aliye, yani kama shetani, utasema ametumwa, anataka kuja kukuharibia maisha yako. Usipokuwa na msimamo, ukasimama katika njia iliyokuwa sahihi, atakutoa katika reli yako. Lakini pia kaka, hebu niambie ukweli, huyu mwanamke hiyo mimba anayosema kweli sio ya kwako? Usikute mimi nimekaa kule, nimeenda nimeongea naye, kumbe mimba mnajuana.
Sis, wewe unanijua kuliko anavyonijua mtu mwingine. Ile mimba ingekuwa ni ya kwangu, ningesha kuambia wakati wote huo. Najua ule mwanamke anahitaji kuwa na mimi, lakini mimi simuhitaji katika maisha yangu. Tayari nina mke, Chantel Gonzale, na ni mwanamke ninayempenda sana. Najua ndio nimemkosea mke wangu. Najuta hata katika ile kazi labda nisingeenda, nisingekutana na haya yote. Lakini sikujua ni nini ambalo liko mbele yangu. Na you can see that. Sikiliza nikwambie dada yangu, hawa wanawake wana matatizo. Wamekaa huko wamekosa mabwana, sasa wanakuja wanamparamia Marco. Na Marco, kama unavyonijua, mimi nakuhakikishia ile mimba sio ya kwangu. Dada yangu, mtoto atazaliwa kama kweli amebeba mimba. Namwambia nena aende akapime hiyo DNA ya huyo mtoto, tuone kama kweli itakuwa ni mimba yangu ama ni mtoto ni wa kwangu. Hapana, haiwezekani dada yangu. Siku ile alinilevya kiasi kwamba hata nilikuwa sijielewi. Sasa niliwezaje kulala na mwanamke namna hiyo eh?
Basi bro, inabidi uwe karibu sasa na Chantel. Sijui utaenda utazungumza naye vipi, lakini nikwambie tu, mimi mwenyewe alikuwa anaongea na mimi, sometimes anaonekana yuko down, nilishindwa kuelewa. Bro, ngoja nikwambie, tafuta, wewe unajua uko romantic, tafuta namna ya kufanya aweze kujisikia yuko sawa na yuko safe. Unaelewa mambo ambayo ninayokuambia. Na by the way kaka, baba anataka kuonana na mchumba wa Sharon. Anataka ajue kwamba yule bwana anampenda kweli Sharon ama vipi. Kwa hiyo ataenda nyumbani kesho kutwa, lakini wewe nakupatia tu taarifa ili ukija kusikia usije ukasema kama dada zako tunakuficha. Hapana. Ukiweza sawa, unaweza ukapita, usipoweza tunakuelewa kwamba uko na Chantel na Chantel hajisikii vizuri. Tunaelewa familia nzima. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kweli wakati umepita. Sharon sasa hivi anaenda kuwa na mchumba, anaenda na yeye anataka aolewe. Lakini dada, unamjua jinsi Sharon alivyo. Una uhakika kweli huyo mwanaume ataweza kuishi na Sharon eh? Inabidi awe ni mwanaume ambaye ni mwelewa sana, kwa sababu Sharon unajua kichwa chake namna ambavyo kilivyo. Wakati mwingine ataongea hivi na huwa akisimamia jambo lake huwa amesimamia. Inabidi huyo mwanaume anayemuoa Sharon amjue vizuri, asije akapiga akaniumizia dada yangu, kwa sababu sitoweza kuvumilia na kunyamaza. Ya kwangu mimi na Chantel najua namna gani ya kuyaweka sawa dada yangu, na mimi nakuelewa vizuri. Najua kwamba unanitakia amani na upendo katika ndoa yangu, lakini kiukweli huyu Britney huyu, yani anafanya yani ananifanya hata natamani hata kupiga mwanamke, na sijawahi kupiga hata mara moja. Yani sijui yukoje, yani sijui ana matatizo gani.
Sijui kaka yangu, lakini wewe umezidi kuwajali hawa wanawake. Unawajali kupita kiasi, na ndio maana wanakuwa na kuganda kama ruba. Inabidi kaka yangu, wakati mwingine uwe makini. Wanawake wengine hawa ni wakukaa nao mbali tu, wasije wakakuletea matatizo. Haya basi, uwe na wakati mwema.